Na kwe osali no eloko te.
Kodi ya 255 Mamto.
For the amateurs. You name yourself after cartoon characters. You a clown, I don't play those games. He's the great white hype, well I'm Damon Wayans.
Look at he's still jumping like.
Yeah, ayo Ink.
The true unique name, unique sound. Walipotua ndo tunaluka THOBIAS and Girls Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working a blessing. Bana, inakuwa poa zaidi. On point ya MATIYA TV leo tumeamua tuangalie vitu gani ambavyo vinafanya wasanii wa hip hop waingie kwenye ugomvi wa wao kwa wao. Na anza na kisa kimoja ambacho kimekuwa famous sana duniani ni baada ya Notorious pamoja na Tupac, mwisho wa siku ikafikia kule ambapo walifikia. Kwa sababu gani? Walikuwa wana rap wakiandika verse ambazo wanadisiana wao kwa wao, mwisho wa siku bifu zikaleta matokeo hasi. Pia hapa Bongo Bongo hapa Young Killer pamoja na Young Dee design kama washaingia kwenye bifu katika kitu fulani hivi cha luninga, walionekana wakipambana kutokana na aina ya mistari ambazo wana rap, aina za nyimbo ambazo wanaimbiana wao kwa wao, au aina ya verse ambazo jamaa anatunga nyimbo zake na huyu anatunga nyimbo zake. Design sasa hii hapa amechukua hatamu nyingine. Marekani tushamwona Cardi B pamoja na Nicki Minaj washaingia kwenye bifu wakapigana mbele ya kipindi ambacho kuwa live, mwisho siku wakavuruga show nzima ambayo ilikuwa inaendelea pale. Jana tena imetokea show nyingine Marekani baada ya wasanii wawili ambao kwenye battle freestyle kuingia katika ugomvi baada ya mmoja kuchana mistari ambayo alikuwa anamreflect sana. Design kama Black alikuwa anaandika verse fulani hivi ambazo zilikuwa zinamgusa sana mshikaji, mwisho wa siku mshikaji akachukia, alafu akaingia vag na beef likaonekana pale. Cha kushukuru Mungu kwa sababu wenzetu kidogo wameendelea katika maconcert kama haya hapo, walinzi au ma security wanakuwa maeneo ya yale pale, wanakuwa wanasaidia kusolve hizo hapo issue, sio? Bana, hebu andika comment yako hapo chini kwamba haya mambo ambayo wana hip hop wanafanya sana, achilia mbali Bongo Flava na watu wengine ambao wanaimba muziki mwingine, wamekuwa na matatizo lakini hawajaifikia hatua ya kupigana. Hebu achia comment yako hapo chini kwamba unalionaje hili swala kwamba music ni kwa ajili ya kutoa stress kama unavyoelewa kwamba inaburudisha, inafundisha pamoja inaonya. Sasa hii issue ya kuanza kupigana ni moja kati ya zima ya mziki au ni vitu vingine ambavyo vimeingia kwenye mziki huu hapa, au sio? Bana, I'm gonna be THOBI Mgadha Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. Usisahau kupita Instagram pamoja na Facebook, popote andika MATIYA TZ.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.